Huu ni mwongozo wa kiroho.
Yes.
Mwongozo wa kiroho haubatilishi mwongozo wa kiserikali.
Yes.
Mwongozo wa Wizara ya Afya ni kunawa, kutokushikana mikono, kuvaa maski, kuepuka mikusanyiko.
Yes. Yes. Yes.
Mwongozo wa Wizara ya Afya ufatwe kama unavyotakiwa.
Yes.
Lakini pia kuna mwongozo wa kiroho.
Yes.
Mwongozo wa kiroho ndio huu. Namba 1, kutubu dhambi na kumjua Mungu wa kweli.
Yeah. Amen.
Nikisema Mungu wa kweli, kuna Mungu wengi. Mungu ni cheo, lakini ana majina.
Yes.
Mungu ni kama rais.
Yes.
Ni rais lakini anaitwa John Pombe Magufuli.
Ndio.
Ni rais lakini anaitwa Uhuru Kenyatta.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Ni rais lakini anaitwa Kagame.
Yeah.
Na Mungu wa kweli ana jina, anaitwa Yehova.
Yeah.
Kwa cha kwanza ni
Yeah.
Hallelujah.
kutubu na kumjua Mungu wa kweli.
Yes.
Unaweza ukaomba ili corona iondoke, lakini kama hauombi kwa Mungu wa kweli
Mm.
Ni tatizo.
haikusaidii.
Yes.
Kwa hiyo lazima utubu na kumwomba Mungu wa kweli.
Yes.
Jambo la pili ni muhimu sana kuacha dhambi. Kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Yes. Mauti.
Kwenye Ezekieli 18 mstari wa 4, kila roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Baba hata uchukua uovu wa mwana, wala mwana hata uchukua uovu wa baba, bali haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake, bali mtu akigairi na kutubu, huyo hakika ataishi.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo jambo la pili ni kuacha dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo inaleta mauti.
Yes.
Jambo la tatu ni kuchunga ulimi.
Yeah.
Biblia inasema uweza wa mauti au uzima uko katika uweza wa ulimi wa mtu.
Uzima wa ulimi.
Kwa hiyo ni vizuri kuchunga.
Yes.
Tangu Yesu alipokufa msalabani, mauti haiko kwenye mikono ya Ibilisi, kwa sababu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti alimharibu mwenye nguvu ya mauti ili atuache huru.
Mm-mm. Yes.
Kwa hiyo death is not in the hands of the devil.
Yes. Yeah.
Death is in the hands of your tongue. Kwa
Amen.
Yes.
hiyo mtu yeyote achunge ulimi wake.
Yes.
Akiona labda kuna mambo fulani fulani asiseme labda ndio nimeugua. Kwa hiyo ukichunga ulimi, hii jambo haitakupata. Namba 4, ni vizuri kuchagua mambo ya kusikiliza.
Amen. Yes.
Ni muhimu sana. Taarifa nyingi zinaleta woga.
Okay.
Mm.
Woga ni mbaya kuliko hata corona yenyewe.
Kabisa.
Biblia inasema Mungu hajatupa roho ya woga, ametupa roho ya nguvu na moyo wa kiasi.
Nguvu.
Kwa hiyo mtu achunge taarifa, achuje taarifa.
Yes. Mm.
Unapokea kila taarifa, pokea taarifa rasmi tu.
Yes.
Na hizo rasmi usizikuze sana.
Yes.
Kuna mambo ambayo ni muhimu kujua.
Mm.
Ulishajua usiende kwenye mikusanyiko, ulishajua unawe na sabuni, ulishajua utumie sanitizer, ulishajua utumie maski, ulishajua
Mm. Yes. Mm. Mm.
What a distance.
usishikane mikono. Achana mambo mengine ya uvumi.
Yes.
Jaribu kudhibiti taarifa.
Mm.
Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, kushinda hofu.
Mm.
Hofu ni adui mkubwa sana. Kwa hiyo haya mambo mtu akiyashika na akaamua kuyafanyia kazi, hakika Mungu atamsaidia na atashinda katika jina la Yesu.
Mm. Yeah. Mm.
Hallelujah.